وَلَقَدِ اسْتُهْزِئَ بِرُسُلٍ مِّن قَبْلِكَ فَأَمْلَيْتُ لِلَّذِينَ كَفَرُوا ثُمَّ أَخَذْتُهُمْ فَكَيْفَ كَانَ عِقَابِ.
Na hakika walifanyiwa kejeli mitume waliokuwa kabla yako, na nikawapururia wale waliokufuru kisha nikawashika. Basi ilikuwaje adhabu yangu?
أَفَمَنْ هُوَ قَائِمٌ عَلَى كُلِّ نَفْسٍ بِمَا كَسَبَتْ وَجَعَلُوا لِلَّهِ شُرَكَاءَ قُلْ سَمُّوهُمْ أَمْ تُنَبِّئُونَهُ بِمَا لَا يَعْلَمُ فِي الْأَرْضِ أَم بِظَاهِرٍ مِّنَ الْقَوْلِ بَلْ زُيِّنَ لِلَّذِينَ كَفَرُوا مَكْرُهُمْ وَصُدُّوا عَنِ السَّبِيلِ وَمَن يُضْلِلِ اللَّهُ فَمَا لَهُ مِنْ هَادٍ.
Je, anaisimamia kila nafsi kwa yale iliyoyachuma? Na wamemfanyia Mwenyezi Mungu kuwa na washirika. Sema, watajeni. Au ndiyo mnampa habari ya yale asiyoyajua katika ardhi, au ni maneno matupu? Bali waliokufuru wamepambiwa vitimbi vyao na wamezuiliwa njia. Na ambaye Mwenyezi Mungu amemwacha apotee, basi hana wa kumwongoa.
لَهُمْ عَذَابٌ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَلَعَذَابُ الْآخِرَةِ أَشَقُّ وَمَا لَهُم مِّنَ اللَّهِ مِن وَاقٍ.
Wanayo adhabu katika maisha ya dunia na adhabu ya akhera hapana shaka ina mashaka zaidi. Na wala hawatakuwa na wakuwalinda na Mwenyezi Mungu.
مَثَلُ الْجَنَّةِ الَّتِي وُعِدَ الْمُتَّقُونَ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ أُكُلُهَا دَائِمٌ وَظِلُّهَا تِلْكَ عُقْبَى الَّذِينَ اتَّقَوْا وَعُقْبَى الْكَافِرِينَ النَّارُ.
Mfano wa bustani walioahidiwa wacha Mungu, kati yake inapita mito, matunda yake ni ya daima na pia kivuli chake. Huu ndio mwisho wa wale waliojilinda na mwisho wa makafiri ni moto.
وَالَّذِينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يَفْرَحُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمِنَ الْأَحْزَابِ مَن يُنكِرُ بَعْضَهُ قُلْ إِنَّمَا أُمِرْتُ أَنْ أَعْبُدَ اللَّهَ وَلَا أُشْرِكَ بِهِ إِلَيْهِ أَدْعُو وَإِلَيْهِ مَآبِ.
Na tuliowapa kitabu wanafurahia ulioteremshiwa, na katika makundi mengine wapo wanayakataa baadhi ya haya. Sema, nimeamrishwa ni muabudu Mwenyezi Mungu na wala nisimshirikishe. Kuendea kwake yeye ndiyo ninaita, na kwake yeye ndiyo marejeo yangu.
وَكَذَلِكَ أَنزَلْنَاهُ حُكْمًا عَرَبِيًّا وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُم بَعْدَمَا جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ مَا لَكَ مِنَ اللَّهِ مِن وَلِيٍّ وَلَا وَاقٍ.
Na ndiyo kama hivi tumeiteremsha Qur-an kuwa ni hukumu kwa lugha ya Kiarabu. Na ukifuata matamanio yao baada ya kukujia elimu hii, utakuwa na rafiki wala mlinzi mbele ya Mwenyezi Mungu.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Na ikiwa Hao wanaokanya wamekufanyia kejeli kwa hayo unayowaitia na kwa Qurani, basi walifanyiwa maskhara vile vile mitume waliotumwa kabla yako wewe, ewe nabii, basi usihuzunike, kwani mimi nawapa muhula tu hawa wanaokanya, kisha nitawatwaa na hapo itakuwa adhabu kali isiyowezekana kuelezwa wala kujulikana hali yake. Hakika washirikina wamefanya upumbavu katika kukanywa kwao, wakamfanyia Mwenyezi Mungu washirika wa kuabudu, kwani ati huyu ambaye ndiye mwenye kuhifadhi na kuangalia kila nafsi na kuipima kwa kuilipa kheri na shari inayoichuma, atakuwa wa kufananishwa na haya masanamu? Ewe nabii, waambie, yaelezeni yalivyo kweli. Je, hayo masanamu ya hai yanaweza kujikinga na madhara? Yakiwa mawe hayanufaishi wala hayadhuru, basi mbona mnajidanganya nafsi zenu kuwa miungu hiyo ndiyo imemwambia Mwenyezi Mungu hayo ambayo mnadhani kuwa yeye hayajui ya ardhi hii? Au mnaiweka kwenye cheo cha kuiabudu kwa maneno yanayotoka katika ndimi zenu? Hakika iliyopo ni kuwa watu hawa wamezugwa na mazingatio yao na mawazo yao ya upotovu. Na kwa sababu hiyo wameiacha njia ya haki, wakabaki wakitangatanga. Na wenye kupotea kama hao basi hawana wa kuongoa yeyote, kwani wameziachisha nafsi zao njia ya uongofu. Duniani watapata adhabu kwa kushindwa na kutekwa na kuuliwa ikiwa waumini watakwenda katika njia ya haki. Na hapana shaka adhabu ya akhera itayoteremkia ni kali zaidi na ya kudumu zaidi. Hapana wa kuwakinga na adhabu ya Mwenyezi Mungu mwenye uwezo wa kila kitu. Ikiwa hawa watapata adhabu hii, waumini watapata pepo na neema zake, na hayo wamekwisha ahidiwa. Na hali ya bustani walipoahidiwa wanaosimama juu ya haki na wakaweka kinga baina ya upotovu na imani, ni kuwa itapitiwa chini ya miti yake maji matamu na matunda yake ni ya daima hayasiti, na kivuli chake vile vile ni cha daima. Na haya ndiyo malipo ya wale wanaojikinga na shari. Ama makafiri wanaokanya malipo yao ni kuingia motoni. Na wale ambao waliopewa ujuzi wa vitabu vilivyoteremshwa ni wajibu wao wakifurahie kitabu hichi ulichoteremshwa wewe, kwani hichi ni maendeleo ya ule ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Na wanaoifanya dini kuwa ni sababu ya kufanya makundi mbalimbali wanayakataa baadhi ya walioteremshiwa kwa uadui na chuki tu. Basi ewe nabii, waambie, hakika mimi sikuamrishwa ila ni muabudu Mwenyezi Mungu na nisimshirikishe katika ibada yake na kitu chochote. Na kuendelea kumwabudu yeye peke yake ndiyo nalingania, ninaita, na kwake yeye peke yake ndiyo marejeo yangu. Na kama vilivyoteremka vitabu vya mbinguni, tumekuteremshia wewe hii Qur'ani ili iwe ni hakimu baina ya watu kwa yaliyo baina yao, na iwe ni hakimu wa vitabu vilivyotangulia kuwa ni vya kweli. Na hii Qur'ani tumeteremsha kwa lugha ya Kiarabu, wala usitake kuwafurahisha washirikina wa ahli kitabu, yani watu wa Biblia, baada ya ufunuo na elimu iliyokufikia. Na ukitaka kuwaridhi, basi utakuwa na kukusaidia au kukulinda mbele ya Mwenyezi Mungu. Hapa naambiwa nabii, hasa wanasemezwa waumini wote. Na mahadharisho ya waumini ni kweli kweli hivyo. Na kwa nabii ni kwa ajili ya kubainisha kuwa juu ya kuwa yeye ni mteuliwa na mtukufu wa daraja, bado anafaa kuhadharishwa.